Naam, katika kukufahamisha kile ambacho pengine unakifahamu au mimi nakifahamu, lakini kazi yangu ni kukufahamisha tu kile ambacho mimi najua. Kile ambacho mimi najua. Jamani, tunafahamu dunia ina wanyama wengi, ina ndege wengi. Kiujumla dunia ina viumbe vingi sana vinavyoonekana na vingine visivyoonekana. Lakini viumbe hawa wana desturi na kawaida na tabia na mifumo inayobadilika na isiyobadilika. Leo nitakugusia ndege ambaye ana uwezo wa kufanya lugha na mnyama. Ndege ambaye ana uwezo wa kuzungumza, kuwasiliana na mnyama, ambaye mnyama huyu anafahamika kwa jina la nyegere. Nyegere, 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 what is nyegere? Mimi namjua sungura tu. No. Nyegere. Ndege huyu anaitwa kiongozi. Kupatana na jina lake, kiongozi ni ndege ambaye anamuongoza mnyama anayeitwa nyegere. Nyegere anamuongoza mnyama anayeitwa nyegere kuelekea katika sehemu ambayo ina riziki yake. Ndege huyu huwa anaruka kutoka mti mmoja mpaka mti mwingine, lakini anapokuta mti una mzinga wa asali au nyuki wameweka asali, yule ndege hulia mlio unaoashiria kwamba amepata asali. Na yule mnyama anaitwa nyegere anaposikia sauti ile tu ya kumwashiria kwamba amepata asali, huwa anakwenda haraka sana katika eneo ambalo ndege huyo yupo na kwenda kujipatia riziki yake ambayo ni asali. Jamani, ndege huyu anaitwa kiongozi. Ni ndege ambaye anapatikana Afrika, maeneo ya Afrika. Ndege mweusi kama unavyomuona hapa, sikuwa mbali na kakamera kangu. Kikamera changu kina picha ndogo, lakini nilijitahidi nikachukua picha kubwa. Hem, tutazame kidogo kiongozi kazi yake. Kiongozi ni nani na nyegere ni nani? Woo!
The honey badger is reputed to have the greater honey guide as its partner. The bird leads the honey badger to bees' nests by calling for it to follow. It relies on the mammal's strong claws to break into hives it has previously found. Oddly, this partnership has yet to be proven by science, but these people have not only witnessed it, they too are regularly guided by the bird. By flying to and fro and calling, it leads the honey gatherers to a bee's nest several kilometers away. Studies show that the bird knows every hive within 250 square kilometers. The honey gatherers rely on the bird for their livelihood and always leave some comb as a reward. As for the badger, its ancestors were probably in this relationship before people even appeared on the scene.
Oh, safi sana. Basi ni vizuri, ni vizuri, ni vizuri, ni vizuri sana. Nafikiri mwenyewe umeona na umejifunza kitu kipya kama ulikuwa hujawahi kukifahamu. Umejifunza kitu kipya kabisa kama ulikuwa hujawahi kukifahamu. Lakini mimi pia nashukuru kwa sababu najifunza vingi kupitia wewe. Inanilazimu kusoma na kuingia deep kwenye vitu ambavyo nilikuwa sitegemei kuingia deep, ili tu nije nikufanyie wewe usije ukasema Uncle Martin anaboa. No, mimi sitaki kuboa. Kama nakuboa, unatoa maoni na ushauri kupitia namba zetu za simu, mitandao ya kijamii, unatupa maoni yako. Nitakutajia mwisho. Wazazi nanyi mna nini cha kuambia siku ya leo? Wazazi, nina mengi ya kuambia jamani, nimefurahi ndio maana nimecheka. Sio ukasema Uncle Martin mbona anacheka? Nimefurahi. Mimi nafurahi sana napokuwa nakutana na watu kama nyinyi. Ni watu muhimu sana jamani. Nyinyi ni watu muhimu, lazima niwe na furaha. Nyinyi ni watu muhimu, ni lazima niwe na furaha. Wazazi pia nazungumza nanyi leo kuhusu malezi ya watoto vile vile. Malezi ya watoto ndo kila kitu kwangu. Mimi ni uncle wa watoto. Mimi ni rais wa watoto. Ni lazima nitimize majukumu yangu kama alivyo rais wa nchi yetu. Anatimiza majukumu yake, hapa kazi tu. Na mimi kwenye upande wa watoto, mimi hapa ni kazi tu. Okay, wazazi naomba sana muwafundishe watoto. Mzingatie kuwapa watoto mazingatio, hamu, kiu ya kumjua Mungu na hofu kubwa ya Mungu.
Watengenezeni watoto hofu ya Mungu. Mwatengenezee watoto hofu ya Mungu, ambayo hofu hii itamfanya mtoto akuwe na hofu hiyo mpaka anapokuwa mtu mzima. Akuwe na hofu hiyo mpaka anapokuwa mtu mzima. Faida za kumfanya mtoto akuwe na hofu ya Mungu, kwanza, atakuwa anafanya ibada mara kwa mara. Atakuwa anafanya ibada mara kwa mara. Atajiepusha na vitendo viovu. Atajiepusha na vitendo viovu. Atajiweka mbali kabisa vitendo vibaya, vitendo ambavyo pengine vinaweza kuja kuwa ni vibaya kwenye maisha yake. Pia atakuwa na moyo wa upendo kwa sababu Mungu atakuwa ndani yake. Hilo ndo kwa siku ya leo mimi ninalo kwenu wazazi. Wazazi msiwe wale ambao ukitoka kazini wewe ni bize na TV, bize na simu yako. Jumapili huendi kanisani, huendi msikitini. Wewe ukitoka huko kazini ni kujiangusha ndani. Ukitoka asubuhi nyumbani ndio ukitena unaamka kama likuku tu. Hata kuku mwenyewe anakumbukaga kuwika. Maanake anamkumbuka Mungu wake naye. Lakini wewe ukiamka asubuhi, jioni ukirudi likitanda pu. Hujali kuna mtoto, huangalii mtoto kaenda msikitini, huangalii mtoto kaenda kanisani, huangalii mtoto kaenda kufanya ibada, humpi mtoto mafunzo ya kiroho. Mtoto aende chuo akasome, mtoto aende Sunday school akasome, ili awe na hofu ya Mungu, ili awe na hofu ya Mungu ndani yake, kwa ajili ya kuepusha mambo mengi ambayo yanatokea katika ulimwengu wa sasa hivi. Tunaona watoto wadogo wanafanya mambo ya ajabu, tunaona vijana wanafanya mambo ya ajabu, tunaona watu wanauana, watu wana roho mbaya kama wanyama. Kumbe ni kwa sababu wazazi hawakuweka misingi, wazazi hawakuweka hofu ya Mungu ndani ya watoto wao. Mimi ni hayo tu.